Hii ni K News habari.
Jamani, samani, mimi naitwa Elias Mwakyusa, ndio mwenyekiti wa wananchi wa Sai na Itua wenye mgogoro kati ya taasisi ya kilimo Uyole. Yaliyotukuta haya mpaka mivurugu hizi ni kwa sababu ya jeshi iliyoingia kwenye eneo letu iliyorejeshwa na waziri wa ardhi Lukuvi, pamoja kishiriki mkuu wa mkoa wakati wa urejeshaji huo, akiwepo mbunge wetu ambaye ni spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano Tanzania. Niombe tu kwamba haya yote walishiriki viongozi, hata meya wa jiji alikuwepo, mkurugenzi wa kilimo Uyole alikuwepo na watendaji wake, mkurugenzi wa jiji hili la Mbeya alikuwepo na watendaji wake pamoja na diwani. Lakini haya yote yanatokea ni kwamba ni ucheleweshaji wa kamishina wetu. Aliambiwa na waziri kwamba arejeshe hati asarende kilimo. Sasa hiki kitu waliambiwa watu wawili, mkurugenzi na kamishina, kwamba airejeshe ile hati. Na haya yote yametokea juzi, tunakuta huku wameingia na jeshi kuharibu mazao ya wananchi, wanang'oa mazao haya. Sasa hii inakuwa kama vitisho kutuletea jeshi kwenye eneo letu tulirejeshewa na waziri. Hatujui hili na hili, na hizi vurugu zinaonekana, wananchi wanachukia. Na tumefuatilia kwenda kwenye ofisi za kamishina, ilikuwa ni vurugu tupu, wananchi wameshachukia kwa sababu ni eneo lao. Niombe tu kwamba hili swala utusaidie Rais. Migogoro hii inasababishwa na kwamba mawaziri wako wanaenda parale. Waziri wa kilimo anamwingilia waziri wa ardhi. Maamuzi ya waziri wa ardhi anaingia waziri wa kilimo. Ardhi ni ya nani? Ardhi ni ya waziri wa ardhi muhusika ndiye aliyeturejeshea. Sasa hii migogoro ni mawaziri wako. Huyu anaamua lake, huyu anaamua lake. Mimi niombe tu kwamba hizi vurugu zimesababishwa na mawaziri wako wawili. Lakini sio wawili, ni mmoja. Sasa anachokitaka hapa ni nini? Hajawahi kutufidia. Natamka. Ameahidi, aliahidi hawa kilimo mwaka ilikuwa ni 74, waliwaambia wazee wetu waliokuwepo wameondoka, waliwaambia wataalipa. Mpaka saa hizi kilimo hajafidia. Mpaka tunarejeshewa eneo letu akiwa hajatufidia kitu chochote. Na inakuwaje anakuja kufanya uzio kwenye eneo letu ambao hajafidiwa? Tumejenga majumba haya mnaona, kwa kuendeleza eneo letu tunaishi. Lakini maeneo haya wamekuja na jeshi wanasema mtaondoka, mtabeba nyumba zenu vichwani.
Wamenikuta na watoto wangu, wameanza kupiga watoto wangu kwa bila sababu, wanang'oa maharage yangu kwa bila sababu. Nifanye nini mimi? Naomba mnisaidie huo msaada. Mimi nashindwa hata la kusema kwa ajili ya chakula changu, nashindwa cha kusema kwa ajili ya chakula changu. Na watoto wangu nipeleke wapi? Wajukuu zangu nipeleke wapi mimi? Nitakakopeleka hao watoto nitawapeleka wapi? Nipeleke wapi wajukuu zangu? Nipeleke wapi wanyanya zangu? Yani.
Serikali ipunguze migogoro baina ya wenyewe na wananchi. Tumewachagua viongozi ili waje wapunguze migogoro. Viongozi hao hao wamekuwa ni sababu ya kuleta migogoro. Mwingine waziri mwenye zamana anasema hivi, mwingine mtumishi wake anakataa kutekeleza. Ni nini hicho? Serikali hatutaki migogoro, hatutaki ugomvi. Msilete jeshi, basi tufateni mje mzungumze na sisi.
Msilete jeshi kuanza kuleta migogoro huku. Njoeni mzungumze na sisi, kama ni fidia, kama sisi tukikubali sawa tutawapa, lakini tukikataa hatuwezi kuwapa. Tukiona fidia ambayo mnatoa sio stahiki tutakataa. Hakuna sababu, hakuna sababu, hakuna sababu, hakuna sababu, hakuna sababu ya serikali kuanza kuleta migogoro wakati wenyewe ndio inatakiwa watoe migogoro.
Fidia hatutaki. Hamna fidia hapa.
Na hawa kilimo wanang'ang'ania ili eneo. Ni la nini ili eneo wanang'ang'ania? Maeneo wanayo makubwa huko wanashindwa kuyamiliki, wanashindwa kuyatumia. Hata kulima walimi wanawakodishia watu binafsi mmoja mmoja. Hichi kipande cha wananchi wanakimiliki, wanataka wakifanyie makazi, wanataka wao wanalipa kodi serikalini, serikali inapata hasara. Serikali inatakiwa iwe inapata mapato, humu wananchi wapimiwe, wawekewe bikoni, serikali ianze kupata kodi. Sasa kilimo wanang'ang'ania, hakina kazi kipande. Wanaking'ang'ania na kipande hicho hawajalipia fidia na wanawapa wazungu. Sasa si bora watu watuachie sisi wenye nacho wazawa. Na nyie viongozi wenye zamana ambao tumewachagua mko mbele yetu, tunaomba msaada wenu. Sisi sio wajinga, tunaacha kazi zetu tunaanza kuhangaikia haya mambo. Nyie itakiwa mkijua kwamba huku kuna tatizo, itakiwa mje mtoe haya matatizo. Sio sisi tuanze kuhangaikia tena sisi kutuma hizi taarifa ziwafikie nyie. Sasa uchumi wa nchi utakuwa sangapi? Yaani sisi tu humu ndani ya nchi tunaendelea kugombana. Uchumi wa nchi utakuwa sangapi? Serikali tunaomba mtusaidie. Mtusaidie jamani. Tulia tunakuomba, tulia, tulia tunakuomba, tulia. Hizi conflict zinakuchafua hata wewe.
Hivi leo tunakuta kwamba wanajeshi wanakuja huku wanaanza kutufanyia vurugu. Tukasema ala, kumbe ile ngoja ngoja ilikuwa ngoja kwanza wajipange ili walete jeshi lao hapa kuja kutumiza sisi. Lakini kwa sababu sisi ni Watanzania kamili kuliko wao hao waliopewa majukumu, tumekuwa wapole, hatukufanya kitu chochote kwa kufuata sheria. Tunajiuliza kwa nini sasa muda wote ngoja ngoja. Sasa ugumu uko wapi? Mbunge wetu hatusaidii, huyu kamishona hatusaidii, huyo nani hatusaidii, kote huko kuko kimya eh? Sasa ndio tunajiuliza kwamba walikosema ngoja kwamba tupate haya, ina maana ni wao sasa wanatufanyia hivi, wametuma jeshi. Kwa sababu ingekuwa kama wanamheshimu waziri wa ardhi kwamba ametoa amri kwamba wamalizie kazi ilipobakia, wangekuja. Sasa ni miaka mitatu kimya mpaka leo. Kwa hiyo hapa tunalia kwamba serikali kama ipo itusaidie, sio wale tena, sio mbunge wala sio hao, wameshindwa, wanakula hela za bure za wananchi za mishahara ambao tunatoa sisi. Miaka mitatu hajafanya kitu chochote. Kwa hiyo tunaiomba serikali itusaidie ili tukae kwa amani maeneo yetu haya. Saa hizi tuna wajukuu nao, huyo hapa mjukuu wangu. Unaona? Mjukuu wangu ni mtu mzima na ana watoto. Sasa nitampeleka wapi? Naishi naye nyumbani. Nimjengee hapa akae hapa. Wanatuma jeshi kweli? Umekuwa ugomvi. Jeshi maana yake liende kwenye ugomvi. Sasa linakuja kwenye fence. Kutuwekea fence sisi eneo lao lile kule juu la kilimo. Ili wamelipata lini? Lini amepewa? Lini amekaa na wananchi? Ni uchokozi mkubwa kututafuta sisi kwamba labda tutupe jiwe, labda tuwapige, labda tuwatukane, lakini sisi hilo hatuna.
Nilikuwa hapa hivi Tua, kuna wananchi wanalalamika kwamba kuna wanajeshi wameingia wanafyeka mazao yao, wanaweka mpaka, wanataka kujenga uzio wa eneo la TARI.
Jumatatu wameitwa hapo, Jumanne wameitwa na mkuu wa wilaya. Kwa wote wameitwa hapo, watafanya kikao cha pamoja Jumanne asubuhi, Jumanne asubuhi eh.
Wameitwa na
Kwa sababu ile si unajua walikujaga viongozi tofauti tofauti, kila mmoja akatoa tamko lake.
okay. Mimi nakumbuka alikuja waziri wa ardhi pale akawa ameamuru ile eneo warudishiwe wananchi.
Sasa alikuwa ameamuru, kumbe eneo lina hati ya TARI, lina hati ya Wizara ya Kilimo.
Alitoa maelekezo kwa kamishna wa hati kwamba arekebishe hati, na kamishna alikuwepo, akawa amekubaliana hivyo.
Sasa kabla hajarekebisha hati, owner wa lile eneo ni TARI yao, sasa ndo walikuwa na hati yao. Kwa maana yake ibidi wenyewe wizara zote mbili wakae washauriane.
Okay.
Ndio maana nasema Jumaa ngapi hiyo, kwa sababu nawe kamishna atakuwepo na mtu wa TARI atakuwepo Jumanne, ili waweze kujadiliana vizuri.
Hii ni K-News habari.